Kwa mara nyingine tunarejea kwa ajili ya kusogezea elimu juu ya mlipa kodi, na huu ni wajibu wetu kwa sababu tunafahamu Mama Tanzania atajengwa na wewe Mtanzania. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha analipa kodi kutokana na kila anachokifanya, iwe ni biashara ama umeajiriwa kwenye ajira ya serikali ama ajira binafsi, tunao wajibu wa kuhakikisha tunalipa kodi. Sasa afisa mahusiano na elimu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kagera, Rwekaza Rwegoshora, yeye leo anakuja na habari gani? Kumbe TRA bwana wananunua taarifa ambazo zinahusiana na magendo. Unajua magendo ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya taifa na inaipunguzia mapato serikali na inaisababishia serikali ya hasara kiasi cha kupelekea serikali kushindwa kuwahudumia wananchi wake. Sasa TRA wao wanakupa utaratibu. Kama wewe unafahamu kuna mtu anafanya biashara ya magendo sehemu yoyote ulipo Tanzania, TRA bana wanakwambia hii taarifa wanainunua. Wanainunua shingapi? Huyu hapa Rwekaza Rwegoshora, afisa mahusiano na elimu kutoka TRA Kagera.
Kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kuwabaini wale wote ambao wanajaribu kukwepa kodi. Sisi kwetu taarifa zenu ni muhimu, na kwenye kitabu huku mwishoni utaona taarifa zile za ukiukwaji wa ulipaji wa kodi pamoja na magendo zina namba maalum ya kuweza nyuma page ya nyuma kwenye cover page nyuma unaweza ukatoa taarifa. Sisi taarifa tunazozipata kwa wadau ni za thamani kubwa na tunazinunua. Ni kwamba ukitoa taarifa yako kwa mfano ni gari la magendo limebeba mabati, mafuta, ni kwamba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania itakuzawadia 3% ya kiwango cha kodi ambacho kitazalishwa, lakini zawadi hiyo haitazidi milioni 20. Kwa hiyo kwa mfano umeona gari ukatupa taarifa, lile gari tukakusanya bilioni 1. Sasa tunapiga 3% ya bilioni 1, kama ni zaidi ya milioni 20 tunakupa milioni 20. Kwa hiyo lakini pia mtaona huku kwenye wajibu wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tunapozishughulikia zile taarifa ambazo tunazipokea kwa umakini, kwa sababu magendo ni vita.